Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu amenipa neema na leo tuna topic inasema haya matatu tu ndo yanahitaji au yanahitajika zaidi kwako kuliko chochote duniani. Haya matatu ndo yanayohitajika kwako kuliko chochote duniani. Kusoma kile kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4, maandiko yanasema tumtake Mungu na nguvu zake na tutake uso wake siku zote. Ukisoma Matendo ya Mitume 10:38, maandiko yanasema Mungu alimpaka mafuta Bwana Yesu Kristo wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akapita sehemu zote akizunguka zunguka, akiwakomboa watu walioharibiwa na Ibilisi na akiponya magonjwa na akitenda mema. Lakini ukisoma kitabu cha Yeremia 33:3 anakuambia tumuite naye atatuitikia, atatuonesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo 7:7 anatuambia tuite, tuombe nasi tutapata, tutafute nasi tutaona, tatubishe nasi tutafunguliwa. Lakini Isaya 65:24 maandiko yanasema, yameweka wazi kabisa, akasema kwamba kabla ya kuomba atakuwa ameshajibu, na kabla ya kusema atakuwa, kabla ya kuomba atakuwa ameshajibu, na kabla ya kunena au kusema atakuwa ameshasikia. Maisha ya mwanadamu yeyote anahitaji kumuona Mungu na kutembea naye, ni lazima ajue uhakika kwamba tukiomba lolote kulingana na mapenzi yake na neno lake, Mungu anatenda. Yohana sura ya 14 mstari wa 12 mpaka 26. Soma pia kitabu kile cha Mathayo 21, 21 mpaka 22 kwamba tukiwa na imani isiyoteteleka, ina maana hatutofanya ishu ya mtini kukauka tu, bali na hata milima kuhamishwa. Sema pia, soma kile kitabu cha Marko 11 mstari wa 23 mpaka 26. Lakini yote pia nataka tusamehe, tuachilie ili tuweze kuona matokeo makubwa kwenye maisha yetu, kama Mathayo sura ile ya 6:14 mpaka 15 na Marko 11:25 mpaka 26 inavyosema. Kwa hiyo tunahitaji nini? Haya matatu ndiyo tunahitaji zaidi kuliko chochote. Cha kwanza tunamhitaji Mungu. Cha pili tunahitaji nguvu zake. Cha tatu tunahitaji uso wake, yani uwepo wake, kila siku tukae katika uwepo wake. Zaburi 105 mstari wa 4. Tumtake Mungu na nguvu zake, tutake uso wake siku zote. Ndio maana wana wa Israeli ukifuatilia vizuri, walipokuwa Misri walihitaji Mungu, ndiye Musa akatumika ili awakomboe. Kwa hiyo bila Mungu wangekaa kwenye utumwa milele. Kwa hiyo tunahitaji Mungu. Lakini pia Mungu alipowaambia Mungu ni yupi, lakini Musa tunaona anasemaje? Sasa wataniaminije? Akampa ishara. Ndio maana tunaona mapigo 10 kwa Farao, tunaona safari ya wana wa Israeli, miujiza, ishara na maajabu ikitendeka, tunaona Yesu mwenyewe akitenda miujiza mikubwa. Lakini pia tunahitaji uwepo wake, yani tunahitaji tuwe katika uwepo wake kwenye nyumba yake, kwenye maombi yake, kwenye neno lake, kwenye maombi, ili tuzidi kumtukuza. Kwa hiyo Mungu anahitajika. Maana tunapomjua Mungu wetu ni yupi, Mungu wa Israeli, hilo ni jambo moja. Tunahitaji tuzione nguvu zake kupitia Roho Mtakatifu. Yaani Mungu ni Yesu Kristo, yani jina Yesu Kristo. Lakini nguvu zake ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Uwepo wake ni pale tunapokaa katika neno lake, tukadumu katika maombi, tukadumu katika upendo, tukadumu katika kufanya yaliyo mema. Tukizingatia hayo na kuwasaidia watu wengine, ina maana tutaweza kuona matokeo makubwa na kuweza kushinda. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa haya azingatie kwa sababu ndo chachu pekee na vitu pekee unavyovihitaji. Kumbuka hapa duniani tunahitaji tumtii Mungu na kumpinga shetani. Kumtii Mungu kama kile kitabu cha Yakobo 4:7 inavyosema, kumtii Mungu ni kulishika neno lake, lakini kumpinga shetani ni kuacha dhambi. Na hayo ndo mambo makuu tunayohitaji kwenye maisha yetu ili tushinde. Nawapenda. In Jesus name, shalom.